Tunalo somo leo linalosema kukua na kuimarika kiroho katika Kristo. Tunataka tujifunze hili jambo la kukua. Hebu sema kukua.
Kukua, kukua, Kukua.
Sema tena kukua. Sema kukua. Tunataka tujifunze habari ya ukuaji kwenye dunia ya sasa na maisha ya sasa. Unaweza ukaenda sehemu nyingi ukajifunza vitu vingi. Kuna shule nyingi huko duniani. Kuna ukuaji wa taifa, kuna ukuaji wa uchumi, kuna ukuaji wa kilimo, ukuaji wa ufugaji, ukuaji wa vitu vingi sana. Wanadamu watakufundisha namna unavyoweza kukuza vitu mbalimbali kwenye maisha yako. Unaweza kulea labda mifugo au aina fulani ya kilimo, kilimo cha nyanya, karoti. Watakwambia namna ya kulea miche hii ya nyanya na kuikuza karoti na vitu vingine vingi sana. Na pengine katika maisha yako umewahi kukuza vitu tofauti tofauti, umewahi kulea vitu tofauti tofauti. Na ninasema hayo kwa makusudi ili tunapozungumza habari ya malezi na makuzi na ukuaji wa kitu kinachoitwa kiroho, usiwe mshangaji sana. Nataka ubebe dhana ile ya kawaida ili uweze kuelewa vizuri. Kwa hiyo kama kuna watu wanaweza wakaitisha semina namna kulea vifaranga vya kuku na kuvikuza, watakwambia kwa mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, minne. Watakueleza kanuni na mbinu, mahitaji yanayohitajika ili hivyo vifaranga vya kuku, aidha vya kisasa, vya kienyeji na vitu vingine vingi. Wataalamu, maafisa wa kilimo watakuita, watakueleza habari ya kilimo cha nyanya, kilimo cha karoti, kilimo cha pilipili hoho, kilimo cha nini. Watakueleza namna uleaji wa lile zao, uleaji wa ile miche na ukuzaji wake mpaka ukapata matunda. Lakini waliosomea uchumi watakueleza habari ya kukuza uchumi, uchumi wa nchi, uchumi wa mtu binafsi, uchumi wa kanisa, uchumi wa mkoa, wa jamii fulani, wa mahali fulani. Namna gani watakupa mbinu zao na mikakati kwamba uchumi ukue. Kuna watu wamepita kwenye semina za ujasiriamali hapa. Kuna watu wamefundishwa habari ya kupanda uyoga, kukuza na vitu vingine. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hebu nione kama kuna watu waliowahi kusoma ujasiriamali, waliowahi kupita kwenye ujasiriamali, nyosha mikono juu kama ushawahi kupita semina yote ya ujasiriamali. Wakawa wachache. Lakini angalau maneno haya yanakueleza kitu. Amen.
Amina.
Mwambie jirani yako kuna malezi na makuzi ya vitu mbalimbali.
Kuna malezi na makuzi ya vitu mbalimbali.
Mwambie kuna uleaji na ukuzaji wa vitu mbalimbali.
Kuna uleaji na ukuzaji wa vitu mbalimbali.
Mwambie kuna uleaji wa mifugo na kuna uleaji wa kilimo.
Kuna uleaji wa mifugo na uleaji wa kilimo.
Sasa mimi sizungumzii mambo hayo. Leo nazungumza habari ya kulea na kukuza roho yako ifikie level ya kujitegemea katika Kristo Yesu.
Amina.
Tukianzia kwenye Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, wengi mnafahamu haya ni mazungumzo yaliyofanyika usiku mmoja wakati mwalimu mmoja wa Torati wa Kiyahudi anayejulikana kwa jina Nikodemo akajiiba usiku akamfuata Yesu. Na Wayahudi wengi walikuwa hawamuelewi Yesu, hawakumpokea, hawakumwamini, walikuwa wanalinda taratibu zao na sheria zao, walikuwa wanaona Yesu anaenda kinyume. Waliweka wakati mwingine sheria na mikakati mizito na vitisho. Waliwaambia Wayahudi wengine kwamba atakayemwamini Kristo Atatengwa na mahekalu, atatengwa na masinagogi, atatengwa na jamii yake Yahudi. Na wale ambao walikuwa wanamwamini Kristo walionekana vibaya, walieleweka vibaya. Kwa hiyo hata kama wewe uko mahali hapo unasikiliza Injili, umekuja kwenye mkutano huu, ukisikia huo mtaani wanatunena vibaya, hawatuelewi vizuri, wakarismatiki wanazungumza vibaya, wanasema tunaharibu kanisa, tuna mitindo mingine mingine. Haya mambo nikutie moyo, hayajaanza leo, yalianza tangu kwa Yesu Kristo, na kanisa litadumu na imani ya Yesu Kristo itaendelea mbele tu. Hayajaanza leo.
Amina.
Yalianza huko tangu na tangu. Kwa hiyo ukichekwa wewe furahia, kwa sababu wa kwanza aliyechekwa ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, unayemwamini na unayemtumikia. Alichekwa yeye.
Amina.
Yeye mwenyewe hakueleweka. Na hakuna kitu kibaya kwenye dunia hii kama utatafuta ueleweke na wanadamu. Tafuta kueleweka na Mungu, inatosha.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mringie kidogo jirani yako, mwambie mimi nikieleweka na Mungu inatosha.
Mimi nikieleweka na Mungu inatosha.
Amina. Ukija hapo ukipiga magoti, ukilia, unatoa machozi, unalia, hata kama ni makamasi, watu wasipokuelewa, wakikucheka, wakikudharau, wakikudhihaki, kama Mungu amekuelewa, hiyo imetosha na imekwisha, imepita hiyo. Yesu akikuelewa inatosha.
Amina.
Kwa hiyo Wayahudi walitishiwa kutengwa. Ndio maana Nikodemo kwa namna moja au nyingine alikuwa anajiibaiba kusikiliza mahubiri ya Yesu. Kwa hiyo aliposikia mahubiri ya Yesu alimpenda Yesu, alimwamini Yesu, lakini alikuwa na mazingira magumu kumfuata Yesu kwa wazi. Ndio maana Biblia inasema kuna wako Wayahudi ambao walimwamini Yesu, walimfuata Yesu, lakini ni kwa siri. Amen.
Amina.
Mwambie jirani yako, wewe usimfuate kwa siri.
Wewe usimfuate kwa siri.
Mwambie wewe umfuate wazi wazi.
Wewe umfuate wazi wazi.
Amina. Naomba sasa tusome.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Biblia inasema alikuwa mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Kumbe alikuwa ni mkuu. Hello.
Halo.
Mwambie jirani yako hakuwaga mtu wa kawaida.
Hakuwaga mtu wa kawaida.
Mwambie alikuwa ni mtu mkuu.
Alikuwa mtu mkuu.
Tikisa jamaa, mwambie hata wewe utaenda kuwa mtu mkuu. Ninaona kuna wamama hapo wataenda kuwa watu wakuu. Wakati kesho tunamaliza kongamano, mambo ya watu, maisha ya watu yataenda kubadilika hapa. Mambo yatageuka, mambo yatapinduka.
Amina. Amina.
Hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu mdogo.
Amina. Amina. Amina.
Amen. Mwambie tena jirani yako unaenda kuwa mtu mkuu.
Unaenda kuwa mtu mkuu.
Mwambie wewe si wa kawaida. Amezoea kukuita majina mabaya, analewa pombe, akirudi nyumbani habari ni mbaya, anapiga teke milango na vitu gani, anakuita mama Chakubanga, mama Chakudere, si mama nani. Siku itafika atamka asubuhi, atakutazama, hatamuona mama Chakudere wala Chakubanga, atamuona mtumishi wa Mungu ndani yako, atakwambia mtumishi wa Bwana.
Amen.
Wako wa baba ataenda kupiga magoti asubuhi wakiamka mbele za wake zao, akamwambia mtumishi wa Mungu. Zamani alikuita mama Chakubanga, lakini sasa itafika anakuambia mtumishi wa Mungu, nibandike mikono niombee ili nikabarikiwe kwenye kazi zangu. Wewe si mama Chakubanga tu.
Amina.
Halo.
Hello.
Ukiwa ndani ya Yesu Kristo wewe ni zaidi ya mama watoto. Mume wako hataishia kukuita mama watoto, na Mungu hajakuumba uishie kuitwa kuwa mama watoto. Kuna saa heshima yako itaonekana, itajulikana na ulimwengu. Watu watajua kuna kitu ndani yako, kuna zawadi ndani yako, kuna karama ndani yako, kuna vipawa ndani yako, kuna uwezo ndani yako. Watu watakimbilia hiyo karama iliyo na wewe, watakimbilia hicho kipawa, watakimbilia hiyo tunu, watakimbilia hicho ambacho Yesu amekubebesha.
Amina.
Amen.
Amen.
Biblia inasema alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Hakuwa mkuu wa Wandengereko wala Wazalamo. Alikuwa ni mkuu wa watu ambao wana sifa duniani, wana baraka duniani. Wayahudi ni watu wakuu duniani. Mungu aliwapa baraka, aliwaambia fimbo ya kifalme haitaondoka. Wale watoto wa Yakobo wale 12, kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Yuda. Yuda huyu ndo aliyezaa ili neno Wayahudi. Wayahudi wametokana na huyu mtu anaitwa Yuda. Alipewa baraka, akaambiwa fimbo ya kifalme haitaondoka mikononi mwako, kwamba siku zote atakuwa ni kiongozi, siku zote atakuwa ni mtawala, Siku zote atakuwa juu, wengine watafuata, lakini yeye atakuwa kwanza. Na hiyo baraka ikaanguke kwenye familia yako na nyumba yako na kwenye maisha yako, ukawe juu.
Amina.
Sasa Nikodemo tunaambiwa alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Unaiona Marekani leo imesimama, ni nchi ya kwanza duniani, lakini waliosababisha Marekani imeendelea imefika pale ni Wayahudi ambaye walipotelea kule, waliozamia kule. Mpaka leo ukienda Marekani, zile sehemu nyeti nyeti, satellite za kurusha ndege na vitu vingine, mambo nyeti ya ndani, wana mitambo wanaweza kuizimisha dunia hii kwa sekunde tu. Wanaopita kwenye mitandao umeona juzi tu hapa, sijui jana na juzi, ndege zimeshindwa kuruka hewani, zimeshindwa kusafiri kwa sababu mawasiliano hayako sawa. Lakini ni watu wanaosimamia hivyo vitu, wanaweza kaamua dunia iwe na mawasiliano au isiwe na mawasiliano. Unaona ndege zinaruka kule, zinaenda, watu wanasafiri, kumbe kuna watu wenye ule utaalamu wanaosababisha watu wakasafiri salama. Hao watu wakiamua zisisafiri hizo ndege, dakika tu, na huo utaalamu wanao Wayahudi. Haleluya, haleluya. Na ilikuwa ni baraka ya Mungu aliwapa. Haleluya. Na kuna baraka na sisi watu wa Mungu tutapewa.
Amina.
Hatutakuwa watu wa chini, hatutakuwa watu wa kawaida wala wadogo, hatutakuwa wale wale. Amen.
Amina.
Nikodemo tunayemsoma hapa hakuwa mtu mdogo. Biblia inasema alikuwa ni mkuu, si wa watu wanyonge, si wa watu wadhaifu, ni watu wenye sifa nzito na ngumu, Wayahudi. Hebu rudia tena neno, alikuwa mkuu wa Wayahudi.
Jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi.
Ndio, mkuu wa Wayahudi, ndio.
Huyo alimjia usiku.
Huyo alimwendea Yesu usiku. Kama nilivyokuambia, wengine walimfuata Yesu kwa siri, hawataki wajulikane. Ndio maana hakwenda asubuhi wala mchana, akaenda usiku kwa kujiiba ili watu wasimjue kwamba na yeye ni mfuasi wa Yesu. Lakini ashukurie Mungu hata kama ni kwa siri. Na kuna watu wengine hawasubutu kuja hapa kwenye hivi viwanja, lakini sauti zetu zinapaa mpaka mjini kwenye vyumba vyao, zitasikika huko huko. Wataamua kumfuata Yesu Kristo. Hawawezi kuja hapa, Yesu atawatokea huko huko, atasema nao. Wengine wakisikia sauti hizi wanalaani, wangetamani hata sijui mkutano labda uishie njiani tusiendelee. Lakini wakati wanaendelea kuchukia, sauti zinaendelea kuingia kwenye masikio yao. Siku ya siku watajikuta wao ni wa Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Biblia inasema akamwendea Yesu usiku, ndio akamwambia, Rabi,
Akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
twajua ya kuwa wewe ni mwalimu.
umetoka kwa Mungu.
Anamsifia Yesu, huyu ni mkuu wa Wayahudi na yeye ni mwalimu, lakini ameona kitu kwa Yesu. Kuna watu wataona kitu kwenye maisha yako.
Amina.
Waliokudharau watakusalimia kwa heshima.
Amina.
Waliokuwa wanasema wewe ni giza wataona nuru yako na mwanga wako.
Amina.
Wataona neema na baraka ulizobeba.
Amina.
Kuna watu wengine tangu tumezaliwa watoto hatujawahi kukutana na mtu aliyeweza kutucompliment, kutupa sifa, kutusifia au kutupa sifa nzuri, kutupa zawadi nzuri. Majira yanaenda kubadilika, watu wataona, wataenda kuona uzuri wako, wataenda kuona ubora wako.
Amina.
Hello.
Hello.
Kiingereza kinasema siku zote Mungu au Yesu anachukua kitu from nothing to something.
Yes.
Hello.
Hello.
Anachukua kitu kutoka kutokuwa na kitu kukipeleka kwenye kitu kilicho cha thamani. Ni bora wewe ulionekana si chochote, si lolote. Hiyo ni Mungu alikusudia ili iwe ushuhuda kwamba atakapokutendea mambo makubwa watu wote watachama midomo, watasema hakika kuna Mungu aliyebadilisha fulani, aliyemuinua, aliyemtendea, aliyemsaidia.
Amina.
Halo.
Hello.
Pigiza lako mwambie usiumie juu ya hali yako mbaya iliyopita.
Usiumie juu ya hali yako mbaya iliyopita.
Mwambie huo ni ushuhuda ulikuwa unatengenezwa.
Huo ni ushuhuda unatengenezwa.
Halo. Kama ni chakula kilikuwa kinapikwa, unajua anayepika biriani au anayepika pilau ni tofauti na anayepika mayai. Mtu anayepika mayai dakika 5 tu tayari ameshaiva, anakula. Lakini yeye hata kama anachelewa kupika, hiyo ni biriani, atakapoiweka mezani kitakuwa ni chakula chenye thamani na gharama na kizuri na kilicho bora. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaona walichelewa katika baraka. Kuna watu unajiona huko nyuma, ukijipima na wenzako unaona wamefanikiwa, wamesonga mbele. Nataka Nikwambie kuna tofauti kubwa kati ya mti wa mwembe na mti wa mpapai. Mti wa mpapai miezi 3 4 umeshazaa, lakini mwembe ni miaka 7 hadi 8 kabla hujazaa. Watu wanaweza kukucheka, kumbe we ni mwembe. Majira yako yatakapofika ukianza kuzaa hautakoma, hautaacha. Haleluya, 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 haleluya. Halo.
Hello.
Aliyepanda mpapai ndani ya mwaka anaweza akapanda mipapai awamu 3 hata 4, anakula anamaliza, mwembe umekaa pale pale. Lakini nataka nikwambie mwembe unachelewa kuzaa, ila ukifika mwaka wa 7 kwa 8 wa 9 wa 10 ukianza kuzaa utazaa zaidi ya miaka 50 hata 30 uko mbele, utaendelea, hautaishiwa matunda. Hayo matatizo na mapito magumu na maisha ya mateso tangu utoto wako uliopitia yalikuwa ni ushuhuda. Wakati wa majira ya kuzaa matunda, we ni mwembe umeshafika, utaenda kuzaa matunda, matunda yako yataenda kuwa bora, mateso yanaondoka, machozi yanaondoka, vilio na maombolezo vinaondoka, furaha yako inakuja.
Amina.
Haleluya,
Amina.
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 Akamwendea usiku,
Umetoka kwa Mungu,
akamsifia, akamwambia wewe ni mwalimu, unafanya 1 2 3, na hakika wewe umetoka kwa Mungu. Ndio.
kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia,
Somo letu linaingia hapo sasa kwenye maneno ya Yesu. Ndio.
amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Amini, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Aweza kuingia tumboni kwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ndio.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Endelea.
Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Endelea.
Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, hujui unakotoka wala unakokwenda.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Nikodemo akajibu, yawezaje kuwa mambo haya? Huyu jamaa kwanza amesifiwa mwanzoni, Biblia inamuita mkuu wa Wayahudi, lakini kumbe pamoja na ukuu wake kuna mambo hajui. Geukia jirani yako, sikitika kidogo, sema hala hala.
Hala, hala.
Jamaa amesifia ukuu wote huu, lakini kuna vitu hajui. Hello.
Halo.
Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Oh, kumbe hajui. Hello.
Halo.
Ndio kama vile tuna watu ndani ya kanisa Katoliki hawajui kinachoendelea, hawajui. Ni wanakanisa wamebatizwa, ni Wakatoliki wenzetu, lakini hawajui. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Na wengine tunawaheshimu kabisa, na wengine tumewapa madaraja, na wengine tumewapa dhamana, na wengine tumewapa thamani, lakini kwa bahati mbaya kuna vitu hawajui.
Ndio.
Halo.
Halo.
Kumbe havikuanza kwao. Kuna watu wanaizodoa zodoa, wacha niseme tu leo, si mnaniruhusu niseme?
Sema tu.
Kuna watu wanaizodoa zodoa charismatic hawajui. Sasa Yesu anakaa na huyu jamaa ni mwalimu, alafu anamueleza vitu vya msingi, anashangaa, anasema yawezaje kuwa mambo haya? Hata kuna watu wako ndani ya kanisa na wengine wako nje ya kanisa hawaelewi. Charismatic tunayosema ina miaka sasa hivi zaidi ya 50 na imeanzia kule Vatican kwa Baba Mtakatifu, ofisi ya Baba Mtakatifu hii hapa, ofisi ya charismatic hii hapa. Huyu baba pamoja na digrii zake na PhD zake na usimamizi na uongozi wa kanisa ameruhusu charismatic iendelee. Anajua ndani kuna mkondo, ndani kuna nguvu za Roho Mtakatifu, ndani kuna vipawa, ndani Kuna karama, yaani kuna uwezo wa Mungu.
Amina.
Lakini kuna watu hawajui, hawaelewi.
Amina.
Halo.
Halo.
Wakati wanatushangaa na sisi tunawashangaa.
Aswa.
Halo.
Halo.
Maana kikao kile kiliendelea, Nikodemu anamshangaa Yesu, lakini naye Yesu anafanyaje?
Anamshangaa.
Anamshangaa. Halo.
Halo.
Mwambie jirani yako, na sisi tunawashangaa.
Na sisi tunawashangaa.
Yaani kuna watu ndani ya kanisa badala wawaambie wale wanaoendelea na uchawi, wanaologa ndani ya kanisa ndio wanaharibu kanisa, waganga kwamba wanaharibu kanisa, wale ambao wanashika waume za watu ndio wanaharibu kanisa. Wanawaacha hao, wanatuambia sisi tunaolia tunamuita Bwana mabwana kwamba tunaharibu kanisa. Tunawashangaa kwa kweli, wacha tuwashangae.
Kwa mshangao mkubwa.
Halo.
Halo.
Mwambie jirani yako tena, tunawashangaa. Lakini wacha mimi nikutie moyo, wakati wao wanaendelea na siku kutushangaa, wanaendelea kutusengenya, wanaendelea kutunenea mabaya, wanaendelea kutokutuelewa, lakini wakati huo huo sisi kupona tunapona kwa Yesu, tunabarikiwa, tunatendewa miujiza, tunasaidiwa, tunainuliwa.
Tunawashangaa.
Yesu anaendelea kazini, Yesu yuko kazini, hatajali watu wamemwelewa hatamwelewa, yeye yuko kazini na ataendelea kufanya kazi kwenye maisha yako. Ninataka nikwambie, Yesu alizaliwa kwenye nyumba ya baba mmoja anaitwa Yosefu, alikuwa ni seremala. Kwa nini Yesu alizaliwa kuwa seremala? Kwa seremala kuna karama na kipawa cha useremala, na huyu Yesu aliyezaliwa kuwa seremala yuko mahali hapa, anakutengeneza, anakuchonga. Huyo ni seremala, anakuunda, anakufanya upya. Haleluya, haleluya, haleluya.